Kutoka Boinzika hadi Mzizima walitawala babu zako hapa. Waweza kuwa mpo wa Sultani Said Said, mwana wa Sultani bin Hamadi, ama wavumbuzi wa lugha waliogundua Zanzibari au Zanji kwa mara ya kwanza kabisa, akina Muhammad bin Batuta. Waswahili mnakumbuka? Yote yanawezekana. Umezaliwa mjini kabisa katikati ya majiji mawili ya boli, Casablanca na Rabat. Umezaliwa kucheza mpira. Mji huu ni mji mkongwe sana ulioanzishwa mwaka 1858 kikiwa kitovu muhimu cha uchumi. Mtawala wa hapa alikuwa Mula Abdul Rahman. Mji huu upo kwenye orodha ya mji nadhifu zaidi nchini Morocco, ukipambwa na fukwe maridadi. Mashallah. Mji wa kilimo, utalii na viwanda, lakini wewe ukachagua kiwanda, utalii na kilimo cha mpira, na sasa kimekuleta Dar es Salaam. Mzaliwa mwaka 1995, akipata malezi ya soka toka klabu ya utotoni na vijana wa RS Berkane ya kwao huko. Si mnawajua? Kwa mara ya kwanza alicheza ligi kuu soka nchini Morocco Botola Pro mwaka 2014 akiwa na RS Berkane, kisha kushinda ubingwa wa Morocco kwa mara ya kwanza mwaka 2018 akishinda pia taji la ligi ya kombe la shirikisho. Alikuwepo langoni usiku wa Ijumaa Juni 23 wakati AS FAR Rabat ikivunja mwiko wa kutobeba ubingwa wa Morocco baada ya miaka 15 na kuisaidia timu hiyo kutoa ubingwa mbele ya Ittihad Tanger kwa utofauti ya alama moja na Wydad Casablanca. Thamani yako kwenye jukwaa la kuthaminisha wachezaji, yani transfer market, ni takriban euro milioni 1, kiasi bilioni 2.5. Sasa sijui umekuja kwa shilingi ngapi Msimbazi? Nadhani baada ya mchezo wa ngao pale Mkwakwani Tanga usiku ule jana kumekufikirisha sana. Nasikia ulikuwa unauliza kama Ali alikuwa mlinda lango namba 3. Vipi kuhusu huyo namba 1 anayeumwa? Mwamba, sikutishi, lakini walahi kazi unayo. Karibu sana hapa Mzizima. Kabla ya mpira kwanza, watu wanapenda amani, waungwana mno. Tunaheshimu na kuwakarimu wageni pia. Utaibeba timu hii inaonekana kukamilika kila eneo. Taratibu naona mashaka wana Simba yanaondoka kuhusu usalama wa lango lao. Wapo nao hoji na kubeza usajili wako na kusema eti FAR Rabat hawawezi kuuza mchezaji kwenda Simba. Kumbe walikuwa wanataka uende kwao au wasajiliwe kwao. Sema na sisi tumezidi nongwa. Na wakumbusha tena kuwa wewe ulikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha mabingwa wa FAR Rabat ya Morocco mbele ya Wydad Casablanca, Raja Casablanca, RS Berkane na wote unawajua kutoka ligi kuu ya Morocco Botola. Tuwape maua yao wanalunyasi. Licha ya ushindani kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa, amecheza walau kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco cha wachezaji wanaocheza soka la ndani kwenye michuano ya CHAN. Ayub, tunakusubiri kukuona hapa Dar es Salaam na mikoani pia utakapoenda kwenye michezo ya away na kule kimataifa, ambapo sisi tunakusubiri kwa shauku kubwa na mahali malengo yetu yalipo. Ladies and gentlemen, a man is almost here. Kuonesha uwezo wake aliotoka nao kwenye ardhi ya mitende na maziwa ya ngamia. Welcome to Dar es Salaam, Al Habib. Kutoka timu ya familia ya kifalme ya Morocco hadi kwa familia nyingine ya wafalme wa nyika wa Serengeti na kila linaloitwa pori. Mnyama superstar zaidi licha ya umbo lake la kawaida. This is Simba brother. Kuna Mswahili yupo hapa, yu anikumbusha na kuniambia kuwa binti usiseme ukamaliza, weka akiba ya maneno. He, kwani maneno yamewahi kuisha au nongwa tu na wewe? Pole, nimekujibu kwa ukali. Asanteni wana Simba, mimi nimwaletea CV ya Nyanda huyu. Basi na mimi nipunguze na kufupisha maelezo. Wakati mkiendelea kukumbuka jina la Ayoub Lakred, wana Simba kongole na hongera pia kwa mlichokipata Mkwakwani. Esther Chilato nikapumzike sasa. Panapo majaliwa ya Maulana ni hapo kesho.